إن المنافقين يخادعون الله وهو خادعهم وإذا قاموا إلى الصلاة قاموا كسالى يراءون الناس ولا يذكرون الله إلا قليلا مذبذبين بين ذلك لا إلى هؤلاء ولا إلى هؤلاء ومن يضلل الله فلن تجد له سبيلا.
Asema al-Hafidh Ibn al-Qayyim rahimahullah ta'ala baada ya kuorodhesha hizi dalili, mwisho asema sittu sifatin fi salati min alamatin nifaq. Sittu sifat fi salah, sifa sita kwenye swala, min alamatin nifaq, ni katika alama za wanafiq. Haya mambo sita tazame, ujichunguze wewe uko nayo huna. Ikiwa una moja katika haya mambo, jua wewe una nifaq kuhusu swala. La kwanza sema alkasalu inda alqiyam ilaiha, uvivu pindi swala inaposimamishwa. Tazama baadhi yetu swala ikikimiwa, je kule, ajingie kule, avute huku, avende kule, hata atakapokuja kwenye safu. Sallallahu alaihi wasallam. Au ataketi nje pale barazani kutaadhiniwa, bado yeye hajaamua kwenda msikitini mpaka asikie na ikama, bado ikama itakwisha, pengine ngoja raka ya kwanza amalize Fatiha ndio aingie msikitini. Sallallahu alaihi wasallam. Hii tayari ni moja kwa moja ni alama ya nifaq, wala haina tafsiri nyingine. Haina tafsiri nyingine. Kwa hivyo hiyo mmoja aliyotaja. Pili, jambo la pili asema wa muraatun nas min fi'liha, na akiswali basi huwa kuna watu fulani atakaomuone anavyoswali, ria. Hiyo ni alama ya pili aliyotaja. Tatu, wa ta'khiruha, kuichelewesha. O kwani jamaa lazima mimi nitaswali, bora wakati huko. Ataketi tena jua limeiva limhulala mbio aje msikitini sasa uswali. Ta'khiruha, kuichelewesha swala na wakati wake. Ataiswali lakini kwa kuchelewa. Hiyo ni alama ya nifaq. Wa naqruha, na akiswali anaiswali mbio mbio, Allahu akbar, Allahu akbar kidha. Akianza chap chap huyo ashamaliza kuswali. Mbio mbio. Na subhanallah, sisi tuna maajala ya ajabu. Tuna mbio ya ajabu. Kuingia kwenye swala tuna mbio, tuna lazima tuingie kwenye swala haraka, na tukiwa ndani ya swala mbio tutoke haraka. Ajib haluna tataajab wallah. Kuswali pia ni vishindo, sasa tuende mbio. Na ukiingia kuswalisha basi jaribu kidogo wewe kutoa nafasi watu wamdhukuru Allah vizuri, ni kesi. Nasallallahu an yusliha ahwalana. Sasa utaangalia zile alama za nifaq zote tunazo, wal iyadhu billah. Tukimbia wapi basi sisi? Manake la nadhkuru Allah fi sala illa qalila, na ukirefu cha kidogo يحصل شقاق ويحصل نزاع ويحصل غير ذلك. لا شك hii yataka tutukue ibra. Jambo la nne au la tano, wa qillatu dhikri llahi fiha, na wakisali kumdhukuru Allah ndani ya swala yake ni uchache, hadhukuru sana. Istighfar moja mbili, subhanallah atakombe mara moja yatosha tosha. Hakai, hatulii kwenye zile arkan akamdhukuru Allah vizuri. Na ya mwisho ya sita, watakhallufu an jama'atiha, na kuhepa swala ya jamaa, kuitakidi kwamba swala ya jamaa si lazima. Hii moja kwa moja ni alama ya nifaq, wala haina tafsiri nyingine. Kuhepa swala ya jamaa pasina udhuru, taban pasina udhuru wowote, moja kwa moja hii ni alama ya kitu gani kikufanya usifike msikitini jamaa isipokuwa ni nifaq. Kama dharura hauna, hakuna dharura nyingine isipokuwa ni nifaq tu ndio ile kufunga usiweze kuhudhuria swala ya jamaa. Atikisha vinuka pale pale nyumbani tu kwa mai utawadha, utandika msala, huteza shere nafsi yako Sheikh, wajiteza shere nafsi yako. Wanaume uswali msikitini, hawaswali nyumbani. Allah subhanahu wa ta'ala ametuambia fi buyutin adhina Allahu an turfa yudhkara fiha ismu. Haya majumba yajengewa nani? Tumejengewa sisi wanaume hizi nyumba kuja kuswali swala za sunna, kwa swali nyumbani. Wewe hutaki, hautaki. Kwa hivyo moja kwa moja hii yaonesha ni moja au haya mambo sita tukiwa nayo ni alama za nifaq, wala haina tafsiri nyingine. Na mwenye alama moja mbili katika hizi sita afanye bidii kujifanyia mualaja na kujitibu na kuweza kurudi nyuma kwa Mola wake Subhanahu wa Ta'ala, Ili ile iman irudi iwe na nguvu. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim.